Zitakutumia. Kuna watu wanatumikishwa na shetani, wapo tunawaona, si ndio hivyo? Kuna watu wanatumikishwa na mizimu, si wapo tunawaona?
Kabisa.
Kuna watu wanatumikishwa na majini, si wapo?
Ndio.
Kuna watu wanatumikishwa na mchawi, si wapo? Na kuna watu wanatumikishwa na manguva, si wapo? Bwana Yesu asifiwe. Hizi mamlaka ni mamlaka zinazooperate duniani. Usipokuwa na Mungu, hizo nguvu zinakuja kwako. Kila nguvu ama kila mamlaka inaweza kukuongoza kufanya jambo. Haleluya. Inawezekana kiburi ulicho nacho, kuna roho imekuingia inakuwa na kutumikisha. Inawezekana uzinzi ni roho imeingia inakutumikisha. Inawezekana roho ya dharau ulionayo sio ya Mungu, ni mzimu ama ni mchawi fulani anakuwa anakutumia kwa namna hiyo. Haleluya. Ujiulize swali, je, uliitwa ili utumikishwe na hivyo vitu? Haleluya. Uliitwa ili utumikishwe na hivyo vitu? Jibu ni kwamba hapana. Bwana Yesu asifiwe. Andika matokeo ya maisha yako. Andika matokeo ya maisha yako. Matokeo ya maisha yako inatokana na mamlaka inayokutumia. Matokeo ya maisha yako, matokeo ya maisha yako inatokana na mamlaka inayooperate ndani mwako ama inayokutumia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Matokeo ya maisha yako, matokeo. Si mnaelewa matokeo? Ulifanya mitihani baadaye kukawa matokeo. Kwa hiyo matokeo ya maisha yako jinsi ilivyo na jinsi unavyojiona inatokana na nguvu ama mamlaka inayotenda kazi ndani yako. Andika, ukichagua mamlaka sahihi, ukichagua mamlaka sahihi, matokeo yako yatakuwa sahihi ama yatakuwa mazuri. Ukichagua mamlaka, maana duniani kunajaa mamlaka. Ukichagua mamlaka sahihi, matokeo yako itakuwa pia nini? Sahihi. Ila ukichagua mamlaka mbaya, ndio kwamba matokeo yako pia itakuwa mbaya. Na ndio maana leo hii ukimwona mtu duniani akiteseka, kuna mamlaka alichagua mwenyewe kwa kinywa chake. Haleluya. Ukiona mtu anapitia laana na mikosi, jua ya kwamba kuna mamlaka alichagua mwenyewe, na ndio maana umemwona amepitia maisha kama yale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema tena amen.
Amen.
Yaani jinsi utakavyomuona mtu ni matokeo ya kila alichochagua. Maisha ya mtu.